Mkuu wa wilaya ya Mtwara Anafi Msabaha ametoa maagizo hayo wakati akikagua ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Mtendachi iliyoanza kujengwa baada ya shirika la mafuta ya petroli nchini TPDC kutoa gawio la shilingi milioni 20 na mradi huu ulioibuliwa na wananchi hao.
Kamati hizi tunazoziteua za wananchi hazifanyi kazi yake vizuri, matokeo yake tunaibiwa. Huku serikalini jamani, hakuna malaika huku, tupo sisi binadamu tunaiba na sisi. Mnanisikia? Serikalini huku majambazi pia wapo. Hawa hawa tunaowapa kazi hawa wanatuibia pia. Msipokuwa makini hapa mtaibiwa.
Ujenzi huu ulioibuliwa na wananchi wa kata ya Madimba katika kijiji cha Mtendachi umetokana na changamoto ya wananchi hawa kutembea umbali mrefu kufuata huduma za afya.
Ni sehemu ya shirika kurudisha kwa jamii kupitia katika mpango wake wa uwajibikaji kwa jamii kwa maana ya CSR. Na niseme tu kwamba hii sio mara ya kwanza kwa TPDC kuweza kutekeleza hii miradi. Tangu 2015 ambapo gesi ilianza kupita rasmi katika lile bomba.
Mradi wa zahanati takriban unakamilishaji wa milioni 245. Lakini mpaka sasa hivi kwanza tumeanza na mradi ambao TPDC wametuwezesha milioni 20 ambayo tumeanza nayo na nguvu za wananchi ambazo tunazo kwa sasa hivi.
Na sisi hapa tulipo kama ni kati, lakini changamoto zilizotokea, kuna mambo mengi kama unavyoona, machaka ni mengi, watu wameshahasirika na ugonjwa ambao wangeweza kupona kama kudungwa na nyoka. Tumezika watu wasiokuwa na idadi kutokana na tatizo hilo, na kama tungekuwa na zahanati karibu, watu hao ingekuwa hapo hai.
Kweli kero iliyopo ni kubwa, na niwashukuru TPDC kwa kuunga mikono juhudi. Hawakuanza hapa, walitoa madawati 500.
Ni ujenzi wa zahanati unaoendelea katika kijiji hiki cha Mtendachi ni baada ya changamoto iliyotokana na umbali wa kutafuta huduma za afya uliosababisha baadhi ya wakazi kupoteza maisha. Kutoka katika kijiji hiki, naitwa John Kasembe wa AzamNews.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.